Kufungua mafunzo haya ambayo yana maana kubwa kwa mataifa yetu yote. Na kwa niaba ya viongozi wenzangu wa vyama rafiki vinavyomiliki shule hii, nina furaha kubwa kuwaona vijana wa vyama vyote sita ambao jumla yenu ni 120 mkiwa mmekusanyika pamoja shuleni hapa kwa ajili ya kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu uongozi. Kwetu sisi hili ni jambo la kujivunia sana, kwani kupitia mafunzo haya tunawaandaa kuwa viongozi imara na bora wa vyama wa nchi zetu. Nitumie fursa hii kuwakaribisha nyote hapa katika shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere ambayo ni maalum kwa ajili ya kuandaa makada na viongozi wa kuongoza vyama vyetu, serikali na nchi zetu kwa ujumla. Pia nitumie nafasi hii kuwakaribisha washiriki wote wageni hapa kwetu Tanzania na niwahakikishie Tanzania ni sehemu salama inayojivunia utulivu, amani na upendo. Bila shaka mtafurahia uwepo wenu kwa muda wote na mtakuwa mabalozi wazuri wa hiari kwa nchi yenu. Na niwahakikishie kwa sababu mna ombi la kwenda Mazimbu Morogoro badala ya Bagamoyo, na ombi lenu limeridhiwa na tutaliangalia utaratibu wa kwenda huko.
Marais wa nchi hizi zote sita walikaa pamoja, wakaona wabuni utaratibu wa kuweza kuandaa vijana wao, kama alivyosema katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwamba walikuwa wanaenda kwa vikundi katika nchi mbalimbali, lakini wakasema lazima tuwe na mara pa aina yake. Kwa hiyo wazo lilipokuja, wakaamua wafanye. Katibu mkuu wa chama cha CPC na rais wa watu wa China Comrade Xi Jinping alipotembelea nchi za Afrika, Afrika Kusini na Tanzania, marais hawa wakarezi wazo lao kwa rais wa China Xi Jinping kwamba wana nia ya kuandaa mazingira, kuandaa vijana wa Kiafrika ili waandaliwe waweze kutimiza wajibu wao kulingana na hitajio lililopo katika mazingira yao. Na Mheshimiwa Xi Jinping alikubali kwamba yeye atakuwa mmojawapo katika mawazo hayo na atasaidia kushiriki katika ujenzi wa chuo. Ndio wakaamua kujenga hiki chuo hapa Tanzania.
Jina naitwa Hadija Halid Ismail, ni mjumbe halmashauri kuu ya CCM Taifa kupitia kundi la vijana Tanzania Bara. Kipekee tumepata nafasi ya kuja kuhudhuria mafunzo haya kwa takriban siku 10 na tutakwenda kupata mafunzo na kunufaika, kujengewa uwezo wa kifikra, lakini pia namna ambavyo tunakwenda kujengewa uwezo wa kuongoza vijana wenzetu hususan katika kuyaendea maendeleo ya kidigitali kama ambavyo sasa dunia inakwenda kwa kasi, nasi tunaamini tunakwenda sasa kuongezewa maarifa na uwezo wa kwenda na kasi hiyo, ili basi tuwe sehemu ya maendeleo hususan katika mataifa yetu haya yenye ushirika na vyama vyetu vya kiukombozi.